Diamond unasema ana roho mbaya. Ana roho mbaya. Sawa, kakufanyia roho mbaya lakini huwezi kumfikia. Jitahidi na wewe, pambana na wewe, ufike dunia ikutambue. Pambana dunia ikutambue. Umeenda show zimebuma, usiangalie peji za umbea wale peji ya umbea wanatafuta riziki, wanatafuta matangazo, wanatafuta, hawana mapenzi na mtu wale. Hata huyo Mwijaku hana mapenzi naye. Sometimes anamsnitch.
Huyo Mwijaku.
Mwijaku sometimes anamsnitch Hamu. Umeelewa vizuri? Yeye shabiki wake Alikiba yupo tu huku kwa sababu yeye mwenyewe anatafuta followers, account yake imepotea, watu waende kumfollow, apate matangazo, apate riziki na vitu kama hivyo, lakini hana mapenzi na mtu. Yule aliminywa kipindi ya issue ya Tanasha, aliminywa na mwanasheria, kesi yake ilikuwa inaenda mahakamani, alipiga magoti aje akatae, alipiga magoti na kusema jamani, mimi nampenda Diamond, Manyema mwenzangu, ndugu yangu, tumetoka wote Kigoma. Hii yote katika hali ya kutafuta riziki tu, bila kumwongelea Diamond mambo hayaendi.
Okay.
Ndio maana wewe ushaona nani anamjibu Mwijaku, tunamwangalia kwa sababu alishakiri kwa kinywa chake mwenyewe.
Sema kwa Babu Tale juzi alikuwa anafanyiwa interview akasema nyinyi mnaonekana kama ndio mnaleta huu ufitinishi, huu uchonganishi ambao unaendelea sasa hivi. Wewe hilo unalizungumziaje nalo?
Sitaki kuongea mengi, naweza nikawa sawa au nisiwe sawa kwa sababu yule mheshimiwa, alafu yule baba yangu pia, kwa hiyo namheshimu. Tuishie hapo kwa Babu Tale.
Watu wengine wanasema kwamba labda Rayvanny ndo anampanikisha Harmonize kutokana na vitu ambavyo anavyovifanya.
Lipo wazi, lipo wazi. Rayvanny anampanikisha Hamo kwa kile anachokifanya. Alafu sasa angalieni akili ilivyokuwa mbovu. Rayvanny anaangalia kule, angalia hapa. Umeelewa vizuri? Rayvanny anaangalia kule, anataka kutusua. Yeye anamwangalia Rayvanny amvute shati arudi nyuma. Yeye amempita. Yeye sasa angalieni. Wenzenu kina Shishi wapo wachache. Shishi si na ugomvi Shishi na Alikiba. Wengi ndugu zangu wanagombania hao wafuasi wa Instagram, ma followers sijui nini. Yule anaongea kwa sababu alishaona hataki kuchekwa, kapitwa kwenye mauzo, digital platform zote za mauzo. Muone vile vile anapiga kelele, lakini mwambieni atoe platform zake zile za mauzo, atoe za ukweli kabisa. Rayvanny kamwacha. Rayvanny kamwacha. Ukija Instagram, yeye ana 7.6, Rayvanny alikuwa 7.2, sasa hivi ana 0.5. Ile ndio inamstress. Ndio maana anafanya drama kila siku. Ray asimfikie wala asimpite. Hiyo nakusanua wewe. Kwa mara ya kwanza nenda kachunguze. Utakuja kuniambia mwenzenu anafanya drama kwa sababu ya Instagram. Hataki kupitwa na Rayvanny, watu watamcheka na hapendi kuchekwa. Wewe mtu gani ambao kila mtu akusapoti wewe, kila mtu anakuchunia wewe? Nani msanii gani Tanzania kamposti Harmonize albamu yake? Nani kamposti kusema hii albamu nzuri sijui ni nani? Nani kamposti? Sasa kadi
Anyways, kwa kinachoendelea sasa hivi, unajua maneno yanazidi kuwa mengi kila siku, maneno yanazidi kuwa mengi kila siku. Kajitoa kwenye tuzo, anasema hashindani tuzo yoyote, na inasemekana kwamba Wasafi wananunua tuzo. Tuzo ambazo wanazoziheshimu wao ni tuzo za BET ambazo Diamond hana uwezo wa kuichukua.
unasema wa Diamond ananunua tuzo? Ananunua tuzo za wapi?
Tuzo za Afrima, yeye anavyoamini sasa. Hizi tuzo za Afrika zote ni tuzo za kawaida. Tuzo ambazo kwake ni kubwa ni tuzo za nje ya Afrika.
Baada ya kutoka WCB mambo hayaendi, hajaingia kwenye awards yoyote, hajachukua tuzo yoyote, ndio tuzo zimekuwa mbaya sasa hivi za kununuliwa. Alivyokuwa WCB alikuwa tuzo sasa kununuliwa zile.
Sasa alikuwa kwenye chama.
Sizitaki mbichi hizi. Haya, hizo BET ambazo anazitaka, mwaka gani anachaguliwa? Hata kushiriki tu. Sura yake tuione pale. Sura yake tuione kwenye hizo BET. Mwaka gani?
Na inasemekana amemind kwa sababu kwa mujibu wa watu wanasema kwamba yeye ndo msanii ambaye amefanya vizuri kwa mwaka ulioisha kuliko wasanii wote.
Labda kwa Instagram, kwa wambea. Kafanya vizuri kwa wambea. Kwa wambea, kumbadilisha pua ile mwanamke wake wa kizungu na midomo kuwa mipana, hapo kafanya vizuri, lakini sio kimuziki. Kimuziki la kibalu. Muziki gani wake umeenda duniani? Tunaona muziki ambayo inafanya vizuri inaenda duniani. Muziki gani wake umeenda duniani? Kwa hiyo yule anapambaizwa na mashabiki wa Instagram. Mwenzenu akilala anaangalia Instagram. Yule Instagram yake ikipotea anakufa.
Wewe ni daktari wa ICU. Hiyo pesa yake mpya unaipa max ngapi?
Kakodishwa wewe. We pisi gani? Wewe tunamjua yule. Wewe unamjua vizuri. Alikuwa na dada yangu Kajala.
Mibusu mwaya mwaya kama Tom and Jerry. Yule demu hata kumbusu unamwogopa, hata kumshika.
Amemposti anasema amemiss.
Asubutu. Utaishia hao kina nanilio, Kiluanzenza wa Tanzania.
Kwa hiyo hapa
Subutu. Nakwambia hivi, penzi silipo mwendelezo. Nataka yule aje hapa.
Aje Tanzania.
Amlete. Au yule demu aje. Yule alimlipa kwa sababu ya kupromote.
Juma akija
Yeye mwenzio Rave alikuwa anataka kuua nani hizo MTV za Rayvanny.
TVM.
Story ya Rayvanny alikuwa anataka kuiua, kaitafuta, kajitafuta, kajitafuta. Na ndio maana alivyoshuka tu Dar es Salaam kuna joto, jua kali, akaenda kutuvalia masweta na kuwaita waandishi wa habari. Jamani yake, alhamdulillah rabbil alamin. Mwenyezi Mungu akunipa upeo, japo akili sina, lakini upeo kufikiria mbali ninao. No.
Unamshauri nini sasa?
Akajenge.
Akajenge?
Ajenge.
Ameuza nyumba mbili.
Akajenge wewe. Ameuza nyumba wapi? Sisi tunajua.
Ile story ambayo mlivyoenda pale kwa yule mzee alikuwa amempangisha.
Nakupa nyingine. Diamond ana roho mbaya. Mama yake mzazi aliwekwa kwenye nyumba ya Diamond, alikaa mpaka anatoka WCB, mama yake anakaa kwenye nyumba ya Diamond. Mdogo wake anasomeshwa na Diamond. Huyo huyo mwenye roho mbaya. Hilo anasahau, akumbuke hilo. Ubaya na wema pia ukumbuke. Asanteni na usiku mwema. Hilo moja. Pili, shule. Sijasoma lakini upeo pia kuona na kutafakari kwamba hiki kimekaja ninao. Nenda sehemu yoyote, dunia yoyote, ukiangalia protocol za mikataba, mikataba kama mikataba, wewe huwezi kula sahani moja na mtu ambaye yeye kakuinua, kakutoa huko machokoloni, Uvinza, sio miguu inafunza, una mabakabaka, una ma UTI yako, amekuja amekusafisha, ngozi imekuwa nzuri, umeonekanika mjini, watu walikuwa kwa ana nuksi, watu walikuwa hampendi kabisa hata kumuona. Watu wanamchukia. Yeye ndio alisababisha ugomvi wa Clouds na Diamond. Yes ndio alisababisha. Yes ndio alisababisha. Mbona hilo aliongelei? Yeye ndo alisababisha ugomvi wa Clouds na Diamond. Yeye ndo alisababisha. Mbona aliongea hilo? Alafu mkataba ule uko hivi. Wewe mtu anapokuinua kwamba anakuchukua wewe, anakupa nyumba, anakupa fedha, anakugharamia video, anakugharamia mazagazaga yote kwa senti yake mfukoni, eh? Sasa wewe unapopata show milioni 10 akichukua asilimia hata 60, hata 70, eh? Si ndio anaulisha hela yake? Kwa hiyo unataka wewe mtu mimi nitoe langu nisiingize faida? Akili ya wapi? Biashara ya wapi? Maana muziki ni biashara. Nonsense. Unaongea vitu ambavyo huna akili. Arudi darasani kwanza, asiangalie Instagram. Hata mimi ambaye sijasoma lakini na upeo wa kuona mbali.
Na vitu vikubwa ambavyo alivyozungumzia ni kwamba inaonesha kwa picha ambayo inaonekana kwa mambo ambayo ameyazungumza ni kwamba Diamond hataki mtu mwingine aje amzidi kwa namna yoyote, kwa sababu inaonekana na roho mbaya sana kwa vitu ambavyo amemfanyia.
Sio roho mbaya. Sio roho mbaya, ni msanii ambaye kwanza anajituma. Yeye hata narudia tena, hata azikiri bila nguo. Ahangaike Afrika Mashariki na Kati, muziki wake utaishia Tanzania hapa hapa. Tena muziki wake utaishia hapa tena, hata Mbagala usifike. Ukitaka kuangalia vizuri, asinunue ile maroboti ananunua. Iende Kihalali, angalia video yake sasa hivi ina viewers wangapi. Ametoa albamu yake imebuma. Wale ambao wanamshabikia kwa nini wasiende kumsupport kwenye biashara zake? Kwenye shughuli ambayo anaifanya, si ndio biashara ile? Kwa nini wasimsupport? Albamu imebuma, anakuja na makiki, wasanii wake wamebuma sasa hivi, wengine wamebaki kuwapiga picha wale sijui wale wanawake, yule mwanaume mwingine naye sasa hivi wale watoto waliotoka kwa Alikiba wanajuta, wanaongea pembeni, wanajuta, wanajuta hapo mkataba ndio unawabana. Yaani wanaongea na story tunazipata. Si kuna saluni sisi wanaenda kunyoa kule wanaongea, wanajuta na kujuta. Mbona sisi sio waongeaji bwana? Sio kaja unataka tuongee. Watoto watu wanajuta. Yaani wewe msanii wako anatoa nyimbo, wewe unapandisha kiki, unapandisha kiki. Country Boy yuko wapi? Yuko wapi? Katoa nyimbo kama hajatoa nyimbo. Yupo kama hayupo. Wakati akawa anafanya kazi zake vizuri tu hapo awali. Kwa hiyo tuangalie.